Mimi naanza na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Tulikuwa tukitukanwa hapa, nchi kubwa ya Tanzania tunashindwa na vinchi vidogo vidogo. Leo tumenunua ndege 6 na kesho mwakani tunanunua ya 7. Wako watu wanakuja na maneno sijui terrible teens sijui kitu gani. Hayo ni matango pori, na mimi namshauri sana Mheshimiwa Waziri akiinuka hapa aseme maneno ya kitaalamu, awaambie Watanzania, awaambie waheshimiwa wabunge wasiwe na wasiwasi. Hatuna wasiwasi na Mheshimiwa Waziri Profesa aende akanunue ndege heti zenye wasiwasi. Mimi nina hakika kabisa akiinuka Mheshimiwa Waziri hapa atatuwekea na kutufungia mjadala huu ili tuweze kusonga mbele. Nimekuwa nikiinuka mara nyingi sana kuzungumzia barabara ya kutoka Mkuranga mjini kwenda Kisiju Pwani, na sasa kazi imeanza. Nimeona katika hotuba ya Rais ya kwamba upo uwezekano mkubwa mwaka huu tukapata pesa za kutengeneza kilomita 2 za lami. Hii ndio serikali ya awamu ya 5 ya hapa kazi tu. Kwa kuwa barabara hii imekuwa ikitengewa pesa nyingi kila mwaka kwa ajili ya maintenance, tunanunua kokoto zinazotoka jaribu mpakani takriban kilomita 65 kufika Mkuranga. Tafadhali sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri atazame jambo la namna hii, waone kabisa kwamba huu mpango waliouanzisha wa lami ya kidogo kidogo waufanye kila mwaka, badala ya kuingiza hela nyingi katika maintenance ambayo baada ya muda mfupi inaharibika tena. Unaiona Mkuranga ya viwanda, na Mheshimiwa Rais amekuja Mkuranga mara 2, na sasa mwezi wa 5 huu au wa 6 atakuja mara ya 3 kuja kufungua kile kiwanda cha tiles. Lakini mvua hizi za masika zimetaka kukifanya kiwanda kile kisipate malighafi. Kwa nini? Kwa sababu barabara ya Kimanzichana mpaka Mkamba, Mkamba kwenda Mkuruwili kwenda kuungana na wenzetu wa Kisarawe imekufa kwa sababu ya mvua. Naomba sasa tuliangalie jambo hili kwa umakini sana, kwa sababu kiwanda kile kinakwenda kulisha tiles za nchi nzima. Hatutakuwa na sababu ya kununua tiles kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri, angalie, hii ni barabara ya uchumi, na watu walikuwa wakisema humu kwamba malighafi za kiwanda hicho zinatoka nje ya nchi. Nataka nikuhakikishie malighafi yote inatoka Kisarawe, malighafi yote inatoka Kilindi Tanga, malighafi yote inatoka Mkuranga, Kisegese, Vianzi na Mkamba. Hivyo naomba barabara hii ifanyiwe kazi maridadi kabisa ili tuweze kuinua uchumi wa watu wetu na watu wetu waweze kuona kwamba utangamano wa viwanda na uchumi wao unakwenda sambamba. Serikali ina mpango mzuri sana wa kuanzisha agency ya barabara za vijijini. Wabunge wenzangu hapa wamezungumzia jambo la kwamba agency hii ikiwezekana wapewe TANROADS. Sasa sisi hatutaki kurudi nyuma. Tunachosema tutakuja kumwambia waziri wa fedha aangalie uwezekano, ikiwezekana hii agency ya barabara za vijijini ipate pesa na asilimia kubwa zaidi ya ile ya 30, kwa sababu uti wa mgongo wa barabara wa wananchi wetu kuwatoa katika umaskini ni kuwatengenezea barabara zao. Watu wangu mimi wa Mkuranga wakipata barabara zao kuboresheka vizuri, ambacho ndo kipaumbele namba 1, miundombinu, nina hakika kabisa ya kwamba watainuka zaidi kiuchumi na watafanya shughuli zao wao wenyewe. Leo hii mananasi pale yanaharibika ni kwa sababu barabara ni mbovu za vijijini.